Watu wanane wakiwemo waandishi wa habari wawili wamenusurika kifo baada ya gari walilokuwa wakisafiria kupinduka eneo la Itamboleo, kata ya Mapogoro, wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, katika msafara wa mkuu wa wilaya ya Mbarali wakati wa ukaguzi wa miradi ya maji, wawili hali zao zikiwa ni mbaya. Akitoa taarifa ya ajali hiyo katika hospitali ya Chimala Mission, mkuu wa wilaya ya Mbarali Kanali Dennis Mwila, mbali ya kuwashukuru madaktari na wauguzi kwa jitihada za uokozi wa majeruhi, amesema majeruhi wawili wamehamishiwa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya kwa uchunguzi zaidi.
Katika watu 8 hapo alikuwepo mwakilishi wa OCD, inspector hapo, alikuwepo migration officer wetu, alikuwepo waandishi wa habari watatu, lakini alikuwa dereva na mkuu wa kitengo cha TAKUKURU. Lakini walioumia sana ni migration ambaye analalamika kichwa hapa pamevimba, lakini na mbavu inaelekea. Lakini huyu injinia wa TARURA yeye hali ni mbaya. Hali ni mbaya kwa kweli, tumuombee Mungu. Wengine walioumia ni mkuu wa kitengo cha TAKUKURU hapa mnamuona. Hatujui maana ajali sasa hivi unaweza ukaona huko salama. Kwa hiyo ndio tunaenda na kwa DMO akacheki, lakini kamanda hapa shingo inaleta shida. Lakini ukiacha hapo kuna mwingine ambaye mwandishi wa kwa hiyo cha msingi ni vizuri tukaenda tukacheki hali zao zimekuwaje. Lakini poleni sana, ni hivyo, tuendelee kuombeana, tuendelee kuwasiliana. Mawasiliano pekee ndiyo yatakayofanya jitihada nyingine zote ziwezekane.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi hospitali ya Chimala anaeleza namna alivyowapokea majeruhi.
Tobias Mahenge, mganga mkuu wa Chimala Mission Hospital. Tumepokea majeruhi hawa. Katikati ya hao tumepata wawili walioumia vibaya. Mmoja ni huyo mkuu wa uhamiaji na wa pili ni huyo injinia wa maji. Injinia wa maji ameumia zaidi. Tumefanya utaratibu wa kumpa rufaa ya kwenda Mbeya hospitali ya rufaa.
Naitwa Dr. Raisa Landi, kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya Mbarali. Leo kwa kuna ziara ya Mheshimiwa DC na kamati yake ya ulinzi na usalama, kwa wakiwa safarini maeneo ya Mengele Chimala wamepata ajali, lakini majeruhi wengine wako vizuri kasoro wawili ambao tumewapa rufaa kwenda hospitali ya kanda ya rufaa. Kwao tumepiga simu kule na maandalizi yameshafanyika. Kwao na wagonjwa wako njiani wanapelekwa.
Waandishi wa habari Kenneth Ngelesi na Daniel Smelter wanaeleza namna walivyonusurika katika ajali.
Jina langu naitwa Kenneth Ngelesi, ni mwakilishi nilikuwa kwa ajili mwandishi wa habari. Tulikuwa kwenye ziara ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa ajili ya kukagua miradi ya maji. Lakini tumekagua mradi wa kwanza, tumekagua mradi wa pili, wakati tunaelekea mradi wa tatu katika kijiji kinaitwa Itamboleo, gari yetu imepata hitilafu, hasa upande wa mbele imechomoka, ile wanaita steering nini ile. Kwa hiyo ikachomoka, kati ya ilipochomoka tukaacha njia, tukaparamia nani? Tukaparamia polini. Lakini nashukuru Mungu, kati kwenye gari tulikuwa watu 8. Alikuwepo dereva, lakini waandishi tulikuwa wawili. Alafu kulikuwepo na mtu wa TAKUKURU, kwa na wajumbe, kimsingi tulikuwa na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, mtu wa TAKUKURU, injinia wa maji, RUWASA wilaya Mbarali. Kwa watu kama 6 hivi tumetoka salama, lakini kuna wenzetu kama wawili hivi tunahitaji kuwaombea. Lakini kimsingi tunashukuru hata tumefika hapa Chimala, tumepata huduma. Mungu ni mwema, tunaendelea vizuri, hatujui ya mbeleni, lakini watu kama 6 hivi tumetoka tukiwa salama, lakini kwa wenzetu wawili hao wanahitaji maombi.
Kwa majina naitwa Daniel Smelter, ni mwandishi wa habari na mwakilishi wa TVE kutoka Mbeya. Tulikuwa kwenye msafara wa mkuu wa wilaya ambaye alikuwa anatembelea miradi ya maji. Tulikuwa tayari tumeshatembelea miradi miwili, ikawa imebaki miwili, mradi wa Itamboleo pamoja na Ihai. Sasa wakati tunatoka Rujewa kwenye miradi miwili, tulipofika Chimala ikabidi tupitie kwanza kula. Baada ya kula tukaanza safari kwenda Itamboleo. Kwa maana kwa ratiba ilikuwa baada ya kutoka Itamboleo turudi Ihai, ziara hiyo imeishia hapo. Lakini tukiwa njiani kuelekea Itamboleo, kuna eneo inaitwa Mengele.
Tairi ya mbele upande wa kushoto kuna chuma kilikatika kinachoshika tairi, kwa ile tairi ikawa imechomoka. Sasa baada ya kuchomoka, tunamshukuru dereva ametuokoa kwa kweli, kwa sababu ameanza kupambana nayo. Ni umbali mrefu kidogo kuanzia tatizo lilipoanzia kutokea mpaka tulipoanza kutokea, lakini baadaye kwa sababu ilimhamisha njia mara ya kwanza akairudisha, na baada ya kurudi mara pili ikaenda kubwaga. Kwa hiyo tukawa gari imegeuka. Asante Mungu tumetoka salama, japokuwa ni maumivu madogo madogo, japokuwa kuna mwenzetu ni huyu ni mtumishi wa serikali upande wa mamlaka ya maji yeye ndo kaumia sana, pamoja na askari wa uhamiaji naye ameumia japokuwa sio sana. Hawa wamepatiwa referral ya kwenda hospitali ya kanda ya Mbeya, lakini kwa sisi tuliobaki, Mungu anasaidia, maumivu ni madogo madogo, tunaendelea salama, na tuombe tu tuendelee kuombeana kwa sababu hili swala sio la kukusudia. Ni matatizo madogo madogo, changamoto za barabarani. Mungu ametuokoa, tuwashukuru Mungu tumetoka salama, japokuwa kwa mimi nimepitiwa changamoto kidogo. Nikiwa kwenye gari nilikuwa nafanya kazi ya kutuma story ili iweze kutoka, kwa sababu nijua kabisa sina muda. Kwa wakati nipo kwenye gari, wakati ile gari imepata ajali, mimi kifaa changu cha kufanyia kazi hasa kompyuta yenyewe ndio imeharibika, kwamba hiyo siwezi kufanyia kazi tena mpaka nianze utaratibu wa kununua nyingine. Lakini kiafya Mungu anasaidia, ni maumivu madogo madogo.